Mambo vipi? Karibu sana, mimi ni Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV. Siku ya leo nimekuletea mambo 20 ambayo unatakiwa kuyafahamu kuhusiana na msanii Chris Brown ama Breeze ambaye anafanya mziki wa pop nchini Marekani, lakini pia ana vitu vingi sana huyu jamaa. Lakini siku ya leo nitakufahamisha vile vitu ambavyo maybe hujawahi kuvisikiliza ama umeshawahi kuvisikia kuhusu Chris Brown, lakini haujavisikia kwa undani zaidi. So siku ya leo tutakuchambulia kimoja kimoja mpaka namba 20. Mimi ni Lil CK, as I told you before, naanza na namba 1. Kitu cha kwanza kuhusiana na Chris Brown, huyu ni moja kati ya wasanii ambao wamepitia kwenye utaratibu wa kanisa ama alikuwa ni kijana wa kanisani, kwa sababu alikuwa kwenye kwaya ya kanisa lao huko nchini Marekani kwenye mji mdogo wa Virginia, na alikuwa akipiga gitaa kama moja kati ya vijana wa part of church choir, yani wale vijana ambao wapo kwenye timu ya kwaya. Kwa hiyo kupiga kwake gitaa kanisani kulimuongezea pia talent ama kulimuongezea ile morali ya kuendelea kufanya muziki, kwa sababu unajua mpiga gitaa anajua vitu vingi sana, especially kwenye upande wa tone, kitu gani afanye kwa msanii ili mziki uweze kunoga zaidi. So kwenye zile performance za kanisani kwenye kwaya alikuwa akihusika kwenye kupiga gita, lakini pia alikuwa akihusika kwenye kuimba vile vile. So hicho ni kitu ambacho kilisaidia pia ndoto za Chris Brown kuweza kutimia kwa sasa hivi, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wana voice za kipekee, lakini pia anafanya vitu vingi kwenye upande wa muziki. Namba 2 ni kuhusiana na kupigwa kwa mama yake. Chris Brown alishawahi kufunguka kwenye moja kati ya interviews kwa uchungu kabisa, alisema kwamba moja kati ya matukio ambayo hatakuja kuyasahau ni kuhusiana na familia yake. Mama yake alikuwa akipigwa sana na baba yake wa kambo, na alikuwa akishuhudia kabisa baba yake anampiga mpaka mama yake anatoka damu kwenye pua. Hilo ni tukio ambalo Chris Brown hatakuja kulisahau kwa sababu tunajua mama ni mtu fulani muhimu sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Chris Brown ni kama vile aliguswa sana na hichi kitu. Kitu cha tatu kuhusiana na Chris Brown ni kuhusiana na jina lake. Sasa hivi watu wengi tunamfahamu kwa jina la Chris Brown, lakini pia wengine wanamfahamu kwa jina la Breeze kama yeye mwenyewe anavyojiita. Lakini Chris Brown kabla ya kutoboa alikuwa na jina lake ambalo alikuwa anajiita C Slice. Hili jina alikuwa akilitumia mtaani, lakini pia kwenye kila shughuli zake za muziki kwa muda ule pale, mpaka alipokuja kuona mbona kama sio la Kinyamwezi. So aliamua kubadilisha jina hilo hapo mpaka kujiita Chris Brown. Hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakifahamu. Lakini namba 4 kuhusiana na Chris Brown, unaweza ukajiuliza Chris Brown aliweza kutoboaje kimuziki? Sasa wengi tumekuwa tukihangaika sana studios, wengi pia wamekuwa wakienda kwenye talent search, lakini kwa Chris Brown ilikuwa ni tofauti kwa sababu yeye kipaji chake kiligundulika kwenye kituo cha mafuta ama gas station. Sasa moja kati ya waandaaji wa muziki katika nchi ya Marekani alikuwa akipita zake pale gas station na alimkuta kijana wa miaka 13 ambaye ndiye Chris, na alimkuta akiwa anapiga zake vocal mbili tatu. So baada ya kumsikiliza kijana yule aliona mbona kama kuna kitu hapa. Kwa hiyo alimchukua na akaanza kumsaidia kwenye muziki wake, na mpaka leo hii hapa tunamfahamu Chris Brown kama moja kati ya wasanii wakubwa zaidi kwenye dunia yetu hii hapa ya muziki wa pop. Lakini namba 5 kuhusiana na Chris Brown ni kuhusiana na elimu ama masomo. Chris Brown aliamua kuacha shule akiwa na umri mdogo sana wa miaka 16 baada ya kuona mziki umeingia kwenye kichwa chake kuliko kitu chochote. Kwa hiyo aliona kama vile inampotezea hivi muda shule, aliamua kuachana na shule na kuingia ama kujikita kwenye muziki zaidi. Na wengi tungekuwa na maono kama ya Chris Brown, nadhani kila mtu angekuwa anaacha shule mapema sana, kwa sababu vitu vingi ambavyo Chris Brown amevifanya vilikuwa haviingiliani kabisa na mambo ya kusoma. Kitu cha sita kuhusiana na Chris Brown, mbali ya kuwa mmoja kati ya wasanii wazuri na wanaofanya vyema kupitia nchi ya Marekani, lakini pia Chris Brown ameshughulika ama ni mwigizaji mzuri sana, na baadhi ya movie ambazo amezicheza zimethibitisha hilo hapo, kwa sababu amefanya vizuri sana. Kama umetazama movie kama vile Stop the Yard, kama umetazama movie kama Takers pamoja na This is Christmas, utakuwa umeelewa kipaji cha Chris Brown kwenye upande wa kuigiza. Lakini pia ukiachana na kuigiza, alishawahi pia kuhudhuria kwenye kipindi cha television ama series ambazo zilikuwa zinarushwa kwenye television. Kipindi kilikuwa kinajulikana kwa jina la The OC na season nyingine ilikuwa inafahamika kwa jina la Sesame Street. So utakuwa unafahamu uwezo wa Chris Brown kwenye upande wa acting. Namba 7 kuhusiana na Chris Brown, mbali pia ya kuwa mwigizaji, lakini pia alijikuta na kipaji cha kuweza kuandaa movie, na hii ilithibitishwa pale ambapo aliandaa movie ya The Takers na aliposhirikiana na baadhi ya maproducer ambao waliandaa movie hii ya Takers ambayo inahusisha uhalifu ama uibaji wa benki ama Tunasema utekaji wa benki kwa ajili ya kuweza kupola pesa. Na movie hii pia kuna baadhi ya mastaa ambao walishirikiana naye, mtu kama vile T.I. Ukiangalia kama movie hii uliitazama vizuri utakuwa umegundua kwamba Chris Brown ana uwezo pia mzuri wa kudirect movie, kwa sababu mawazo mazima ya ile movie Chris Brown ndiye aliweza kuyaproduce. Namba 8 kuhusiana na Chris Brown, kila mmoja wetu waga na ndoto ama anakuwa na mtu ambaye anakuwa inspired naye. Sasa Chris Brown alikuwa akimtazama zaidi Michael Jackson, na kwenye kumtazama Michael Jackson kulimfanya mpaka awe anachukua staili zake tofauti tofauti kwenye upande wa muziki, lakini pia kucheza. Na hichi kitu kilimshangaza zaidi Chris Brown kwa sababu Michael Jackson mwenyewe alimpigia simu Chris Brown na kumwambia kwamba yeye pia ni shabiki wake. Yaani yule mtu ambaye wewe amekuinspire anakuja kukupigia simu anakuambia kwamba mimi pia naupenda mziki wako. So Chris Brown hicho ni kitu ambacho haji kukisahau, na nadhani kila mmoja wetu tukipata bahati ya kuweza kuwasiliana ama yule mtu ambaye amekuinspire afu anakuja kukuambia pia napenda kazi yako unaoifanya, so inakuwa imekaa poa sana, yani inakuwa kinyamwezi sana. So hii ni bahati ambayo alipata Chris Brown kutokea kwa mtu ambaye alikuwa anamtazama muda wote, Michael Jackson. Alipigiwa simu personally, yani kwamba yo, mimi ni Michael Jackson, naongea na Chris Brown, najua utakuwa umeshangazwa na hii, lakini mimi napenda pia unachokifanya. So ilikuwa ni moja kati ya vitu amazing ambavyo Chris Brown alishawahi kupitia kwenye maisha yake kabla ya kumpoteza Michael Jackson. Namba 9 kuhusiana na Chris Brown, nadhani huyu jamaa atakuwa ni moja kati ya watu ambao wana vipaji vingi sana. Sasa hichi kitakushangaza zaidi. Unafahamu kwamba Chris Brown pia ni moja kati ya watu ambao wanacheza vizuri martial arts. Yani ni watu ambao wanapigana fresh yani, kwa hiyo usimzingue kabisa Chris Brown. Na hii aliweza kuithibitisha pia kupitia movie ambayo aliicheza hiyo niliyokuambia ya kuhusiana na kuiba benki ambayo inaitwa Takers, ambayo pia humo ndani kuna action nyingi sana za Chris Brown kuweza kupigana ama kuonyesha uwezo wake kwenye martial arts. Sasa zile scene zote ambazo unaona Chris Brown alikuwa akizicheza kama anapigana hivi, basi sio editing, zile ni really life moves ama ni vitu ambavyo Chris Brown anavifanya kila siku kwa sababu amecheza pia martial arts. Namba 10 kuhusiana na Chris Brown ni kuhusiana na biashara ya The Burger King. Hii nadhani watu wengi wanaifahamu, especially wale watu ambao wapo ughaibuni. Hii ni moja kati ya brand kubwa ya chakula ambayo haina tofauti sana na wale wakina McDonald's, wakina Pizza Hut. Sasa hii ni moja kati ya restaurants kubwa duniani ambayo pia inapatikana kwenye baadhi ya nchi tofauti tofauti, The Burger Kings. Sasa kitu ambacho ufahamu kuhusiana na The Burger Kings, Chris Brown ana hisa kubwa sana kwenye hiyo biashara ya The Burger Kings. Yaani unaweza kusema kwamba biashara ya The Burger Kings ni ya Chris Brown pia, kwa sababu alishawahi kufunguka na kusema kwamba ana hisa nyingi sana kwenye hiyo The Burger King ambayo inafikia mpaka dola za Kimarekani milioni 22. Kwa hiyo mwanangu, kama utapata bahati ya kuweza kula kwenye restaurants za Burger Kings, basi ujue unakaa ama unakula sehemu ambayo ni biashara ya Chris Brown. Kitu cha 11 kuhusiana na Chris Brown ni kuhusiana na kipaji cha kuchora ama cha uchoraji. Nadhani hii watu wengi watakuwa wanaifahamu kwa sababu amekuwa akiposti sana kwenye Instagram yake arts tofauti tofauti ambazo anakuwa anazispray kwenye majengo tofauti tofauti ikiwemo nyumbani kwake mwenyewe. Na michoro hii anaitumia kwa kutumia zile spray za rangi, lakini pia michoro ya karatasi ambayo amekuwa akiiwezea vizuri sana. Na kitu kingine ambacho ufahamu ni kuhusiana na zile cover zake za muziki ambazo zinakuwa na rangi rangi nyingi ama zinakuwa na picha za tofauti sana, especially ni picha za kuchorwa. Zile anakuwa anazifanya mwenyewe kwa sababu ana kipaji kikubwa sana cha kuweza kuchora, ukiachana ama ukiweka mbali kile kipaji cha muziki, kucheza ama kuwa mwigizaji. Namba 12 kuhusiana na Chris Brown ni kuhusiana na tattoos kwenye mwili wake. Huyu jamaa mpaka sasa hivi ana zaidi ya tattoo 50. Lakini zile tattoo ambazo zinaangaliwa kwa muda wote ni tattoo kama tatu hivi. Ya kwanza ni tattoo ya simba ambayo ameichora kwenye shingo yake, na tattoo ya pili ni ya nyoka mkubwa ambaye ameichora nyuma ya mgongo wake, na nyingine ni tattoo ya ex wake ama mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano, na huyu sio mwingine ni Rihanna, ambaye kwenye upande wa pili wa shingo yake aliweza kuweka jina lake Rihanna. Namba 13 kumuhusu Chris Brown. Wengi wamekuwa wakifahamu Chris Brown kama msanii ambaye anafanya kazi peke yake, lakini amekuwa na mafanikio kwa muda mrefu sana, na hichi ndicho kitu ambacho alikifanya kwa ajili ya kurudisha fadhila kwa watu ambao wanamsikiliza ama wanatamani kuona career yake ya muziki inaendelea. Chris Brown ana record label ama label ambayo inawasaidia pia wasanii wengine ambao wanachipukia kwenye muziki, na hii record label alianzisha mwaka 2007 Na inaitwa CBE ambayo mpaka sasa hivi na wasanii ambao wanaitumikia record label hiyo hapo, mtu kama vile Kevin McCall, Sabrina na wengine ambao wapo kwenye record label ya mwanaume Breezy. Namba 14 kumuhusu Chris Brown. Chris Brown mbali ya kuwa ni msanii ambaye amekuwa akifanya mengi sana especially kwenye muziki wake na ubunifu ambao anaufanya kila kukicha, pia alishawahi kuwaandikia wasanii wakubwa na manguli kwenye muziki wa pop nchini Marekani nyimbo. Yaani inamaanisha kuna wale watu ambao hauamini kabisa kama wameandikiwaga nyimbo, lakini Chris Brown aliweza kuwaandikia watu kama vile Jennifer Lopez kwenye nyimbo yake ya Same Girl, Rita Ora pia aliweza kumwandikia nyimbo yake ya Body on Me. Alishiriki pia kuandika nyimbo ya Mary J Blige ambayo inaitwa Stronger. Hizi ni baadhi tu ya nyimbo ambazo mimi nimekuchagulia, lakini nyimbo nyingi sana ambazo Chris Brown ameandikia mastaa tofauti tofauti katika nchi ya Marekani. Namba 15 kumhusu Breezy ni kuhusiana na brand ya nguo. Wengi tunafahamu kwamba anafanya vitu vingi ndio, lakini kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na biashara yake ya Burger King, basi Chris Brown pia ana brand ya nguo ambayo inaitwa Black Pyramid, ambayo hii ni brand ya nguo inayotengeneza mavazi tofauti tofauti ikiwemo jerseys ama jezi, makoti mazito, t-shirts, lakini pia baadhi ya nguo ambazo zinatumika kwenye racing ama mashindano ya magari ama pikipiki, kwa sababu ni mtu ambaye pia yupo inspired na vitu kama hivyo hapo. Unazozitazama kwenye screen yako hapo, hizo ni baadhi ya brand za nguo ambazo Chris Brown ameweza kuzimiliki kupitia brand yake ya nguo ya Black Pyramid. Kwa hiyo kama umeshawahi kuvaa nguo kama hii hapa pia, basi ujue umevaa brand ya Chris Brown. Ingawa kuwa amekuwa akizificha sana wala kutokuweka wazi kuhusiana na kumiliki vitu kama hivi, lakini unajua za ndani waga zinakuwaga za ndani kweli, eh? Kwa hiyo Chris Brown ni mmoja kati ya watu ambao wanamiliki hii brand. Namba 16 kumhusu Chris Brown ni kuhusiana na kitu ambacho kinasikitisha kweli, kwa sababu Februari 8 mwaka 2009 ilitoka ripoti ya Chris Brown na ex wake ambaye alikuwa mpenzi wake kwa mwaka 2009, Rihanna. Chris Brown aliweza kumbabua vibaya Rihanna na kupelekea Rihanna kuweza kuingia hospitali kwa siku kadhaa kwa sababu aliweza kujeruhiwa kwenye mwili wake baada ya Chris Brown kumwangushia kichapo kikubwa sana kwenye mwili wake. Na hichi kitu kilimfanya Chris Brown aweze kuregret kitu ambacho alikifanya kwa mwaka 2013, kwa sababu aliweza kutupwa ama kutoswa na baadhi ya makampuni ambayo alikuwa anafanya naye kazi kwa sababu tu ameweza kumpiga msanii mwingine ambaye ni tena ni mwanamke, Rihanna. Ukiangalia Rihanna ana ushawishi mkubwa sana kwenye makampuni tofauti tofauti, lakini pia ni mwanamke. Kwa hiyo Chris Brown kumpiga mwanamke ilikuwa ni kitu chingine cha tofauti sana kwenye upande wa nchi za wenzetu. So aliweza kubaniwa na makampuni mengi sana ambayo alikuwa akishirikiana nao kufanya kazi. Na kupitia mwaka 2013 Chris Brown aliweza kufunguka na kusema kwamba ni kitu ambacho kilishawahi kumharibia maisha yake na anajutia kukifanya. Lakini Rihanna kuweza kukaa kimya kwa sababu kupitia mwaka huo huo 2003 kwenye mahojiano yake alizungumza na kusema nimemsamehe kwa moyo mmoja Chris Brown, na baada ya miezi kama miwili walionekana wawili hao wakiingia tena kwenye mahusiano mpaka pale alipokuja kuharibika kwa miaka 2016. Namba 17 kumhusu Chris Brown ni kuhusiana na rekodi ambayo ilitengeneza kwa mwaka 2014 kupitia ngoma yake ya Loyal, ambayo ngoma hii ilitoka ingalia kuwa Chris Brown alikuwa gerezani, yani alikuwa ameshikiliwa kwa sababu ya makosa ambayo alikuwa ameshutumiwa nayo. Lakini nyimbo hii cha ajabu ni kwamba ilifanya vizuri zaidi ingalia kuwa msanii mwenyewe alikuwa gerezani, na ngoma hii iliweza kufika mpaka namba 1 kupitia chart za Billboard Hot 100, na kitendo hichi kilimfanya Chris Brown kuonekana kama ni msanii ambaye ni wa kipekee sana, kwa sababu mtu unakuwa zako gerezani alafu umetoa ngoma huku ama ngoma uliyoiacha inafanya vizuri kushinda za wale ambao wapo kwenye system ya uraiani. So hii ilikuwa ni big deal sana kwa msanii Breezy. Namba 18 kumuhusu Chris Brown ni kuhusiana na bifu ambalo walilitengeneza yeye pamoja na Drake. Hili ni bifu ambalo lilikuwa ni kubwa sana na nadhani ni moja kati ya mabifu ambayo hayatakuja kusahaulika kwenye upande wa muziki wa Chris Brown na Drake, kwa sababu walifikia hatua mpaka ya kugombana club, na ugomvi ule wa club ulimfanya Chris Brown aweze kupata majeraha kadhaa na mpaka kupelekea kuenda kulazwa hospitali. Na baada ya siku kadhaa baada ya Chris Brown kutoka hospitali, aliamua kutaka kumaliza ugomvi na Drake, na ndipo alipokutana pia na Drake kwenye moja kati ya klabu kule nchini Marekani. Akamtumia kinywaji ama wine ya gharama, yani alimuita waiter akamwambia ampelekee Drake hii wine, mwambie mimi nimemnunulia. Hii ilikuwa ni ishara ya kusema kwamba Chris Brown anataka wayamalize na Drake, lakini Drake alireact tofauti baada ya kumtumia note, baada ya kumpatia mhudumu yule karatasi ambalo aliliandika maneno haya hapa: I am fucking with the lover of your life Rihanna, deal with it, akiwa na maana kwamba mimi natembea na mpenzi wa maisha yako Rihanna. Alikuwa anafahamu kabisa kwamba Rihanna alikuwa anatoka na Chris Brown, kwa hiyo alikuwa kama anataka kumuumiza fulani hivi, lakini hichi kitu kilikuwa kinataka kumalizwa na Chris Brown kwa sababu alitaka ugomvi ule uishe, lakini Drake ni kama akaibua tena ili bifu upya na kutokutaka amani kabisa kutokea kwa Chris Brown. Namba 19 kumuhusu Chris Brown ni kuhusiana na mtoto wake wa kike ambaye aliweza kupata na mwanamke ambaye anaitwa Nia Guzman. Huyu ni binti ambaye anafahamika kwa jina la Symphani ambaye ni mtoto mzuri ama mrembo sana kutokea kwa Chris Brown. Mpaka sasa hivi Chris Brown ana watoto watatu. Wa kwanza ni huyo Symphani, wa pili anaitwa Royalty na wa tatu anaitwa Aiko. So kama ulikuwa unafahamu labda Chris Brown bado hana mtoto, no, Chris Brown ana watoto watatu. Namba ya mwisho kwa siku ya leo kumuhusu Chris Brown ni kitu ambacho kinashangaza kidogo. Chris Brown huaga anawasiliana na mchungaji wake at least mara mbili kwa wiki, yani huaga anampigia mchungaji mara mbili kwa wiki, na hichi alishawahi kuzungumza kupitia interview yake na kusema kwamba ni kitu ambacho kinampa amani ya moyo, kwa sababu huaga anatafuta maneno ambayo yanampa faraja mpya kabisa, kwa sababu yeye ni star, anakutana na vitu vingi ambavyo vinafanya maisha yake yawe na ghadhabu ndani yake. So akiwa anaongea na mchungaji na anapata yale maneno ya baraka, basi nafsi yake huaga inatulizika kabisa. Na nakumalizia na hichi cha mwisho kabisa, ambapo Chris Brown aliweza kuzuiliwa kuingia kwenye nchi ya Australia pamoja na England, kuzuiliwa kuingia, lakini pia kuweza kufanya shughuli zake za kisanii kwenye nchi hiyo hapo, baada ya tukio la mwaka 2015 ambalo lilikuwa ni la kihalifu, na walisema kwamba Chris Brown aliweza kuhusika pia kwenye tukio hilo hapo. Kwa hiyo aliweza kuzuiliwa kuweza kufika kwenye nchi hizo hapo, lakini pia kuweza kufanya matamasha yake ama shows kwenye nchi ya Australia pamoja na England. Mimi naitwa Lil CK, huyo alikuwa ni Chris Brown. Hem, niambie hapo unatamani kusikia mambo gani mengine kuhusiana na msanii wako ambaye unamkubali kinoma noma kupitia comment section. Mimi nitapita naye next time. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment. Thank you for your time. Thank you for listening.